Mengine mama anafunuliwa kwa ajili yako, kuna wengine tunafunuliwa kwa ajili ya taifa. Wale ambao mko kule YouTube nafikiri mnaona naweka kule jumbe nyingi ambazo Bwana ananifunulia. Hata pia usiku wa kuamkia leo nimeonyeshwa kifo cha Awilo Longomba. Mnafahamu Awilo? Nimeonyeshwa 2024 Aprili, kuanzia hapo Awilo anaondoka. Kwa nikaambiwa ambacho anatakiwa akifanye ili asiondoke, abadilishe lifestyle. Mimi sijui Kiingereza, lakini ilibidi nijitahidi kuongea Kiingereza hivyo hivyo. Ilibidi nijitahidi kuongea Kiingereza hivyo hivyo tu ili angalau huko aliko apate hiyo message kwamba kuanzia Aprili kwanza walishamuondoa, yani naonyeshwa hivi, naambiwa hivi kwamba alishakufa tangu mwaka 2023. Alishakufa. Yaani alishakufaga. Kwa hiyo mchakato wake wa kufa unaendelea. Kwa hiyo kuanzia Aprili 2024 ndio mchakato rasmi wa kufa. Na pia nikaambiwa atakufa na vitu viwili. Cha kwanza ni maumivu na magonjwa. Ugonjwa utamuingia au pain, maumivu. Na ibilisi akimkosa hapo atafuta njia yote tu amuondoe. Kwa hiyo kule nimeweka kule YouTube, kule naye anatakiwa achague tu, abadilishe lifestyle au aondoke, na mtaona itakuwa tu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lingine ambalo pia Mungu amenionyesha, nikaonyesha kuhusu habari na hasa hawa katikati hapa chini ya 40 hapa 38 kuteremka chini, nimeona kuna hiyo tatizo linakuja ya mtu ku overbleed. Yaani mtu anapata hedhi ya muda mrefu, labda ilikuwa zako ni siku 3, utajikuta unakwenda mpaka 15, 12, alafu ni mfululizo. Lakini pia maumivu ya tumbo pia nikaonyeshwa kwamba ibilisi anakwenda kuachilia tatizo hilo. Kingine pia nikaona pia kuzuiliwa kuzaa. Yaani mtu ambaye ana okay, nikaona kuna okay, niongee vizuri maana hizi lugha zingine inabidi niziwekee mafumbo. Nikaona kuna zuio. Mtu ambaye hahitaji kuzaa atazaa sana. Unaelewa eh? Yaani mtu ambaye hahitaji kuzaa anafunguliwa kuzaa sana. Mtu ambaye hahitaji. Mtu ambaye anahitaji kuzaa hatazaa. Kwa kuna kifungo hicho, yaani inafungwa hatima. Narudia tena. Ni kifungo ambacho inakaa hivi, mtu ambaye anahitaji kuzaa hatazaa. Mtu ambaye hahitaji kuzaa atazaa sana. Amepata ujauzito leo, mfano amejifungua labda mwezi ule wa 9, labda amekaa baada ya miezi 3, 4, 5, nyingine hapo hapo. Umeona eh? Itakuwa ni mambo ya namna hiyo, ni kifungo hicho. Bwana asifiwe sana eh? Mambo haya yanakwenda kutokea. Lakini kingine pia nikaonyesha pia wanawake kwenye hiyo age hiyo ya chini ya 40 hapo sasa na kukuja chini pia sana. Nyingi mno. Na kabisa nikaona mwanamke yule ameingia mtaani, alafu baada ya hapo nikaona anahamia kwenye vyuo. Mtaani na kwenye vyuo. Kwa hiyo lugha tu rahisi mbaya, kuna kungonoka sana kutaendelea. Kwa hiyo kama huna nguvu za Mungu, hapo ndio mwanzo wa ndoa kuvunjika, ndio mwanzo wa mahusiano kuharibika na kupata magonjwa mengine ambayo Ibilisi amekusudia yapite. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tutaombea pia leo. La mwisho hili nafikiri inahusu kule YouTube sasa. Nitaongea tu hapa hapa ili pia si muda mwingine tena kukaa kwenye na kurekodi kule. Nikaona pia kuna mvua ambayo inateremka kwenye ardhi, alafu nikaona sauti ya Mwakasege iko hapo katikati. Lakini pia nikaona kwenye masoko, alafu na watu wanauza nini hizi mabegi yale, lakini hakuna wateja wala hakuna watu. Nikaona inashuka hapo. Ukitafsiri hapo maana yake ni nini? Kwamba kuna assignment ambayo mtumishi wa Mungu baba yetu huyu Mwakasege Mungu alimpa na ameiogopa, hakwenda. Kwa hiyo Mungu anakwenda kumuondolea upako. Yaani upako wake Bwana anautoa. Watu kweli watakwenda kwenye semina zake, lakini ule upako Bwana anakwenda kuondoa, kwa sababu kuna assignment ambayo Bwana alikupa baba yetu Mwakasege. Kwa hiyo unapaswa kwenda kule katika ile assignment. Kwa hiyo mfano ni kwa mtumishi wa Mungu Gwajima ambaye yeye ametii, aliambiwa aende, yeye ametii, ameenda, na ni kweli watu wamemsema vibaya, maneno kibao, mtumishi gani wewe, siasa na utumishi, lakini ametii. Kwa hiyo baba yangu nikusihi tu kwamba unaweza na wewe ukatafakari hili, maana ni Bwana ndiye amesema nikwambie kwamba ile mvua ya maji, tafsiri ya maji Ni nafsi za watu, yaani kwamba watu watapita tu na huduma uliyokuwa nayo itakosa mrithi, itakuwa haina mrithi. Ukishakufa ukiondoka, na huduma yenyewe imeondoka. Kwa hiyo pia unatakiwa uandae pia warithi wa hiyo huduma. Andaa vijana, wafunze, wape maadili, waweze kutembea katika hiyo huduma. Otherwise siku unaondoka ndio siku ambayo watu watagombania mali zako na kila kitu, na huduma itakuwa imeishia hapo. Huo ndio ujumbe ambao Bwana amenipa kwa mtumishi wa Mungu Mwakasege. Haleluya. Mshangilie Bwana kwa makofi. Haya. Kwenye unabii tumaliza, nataka sasa tuombe kwa ajili ya kubariki watoto wetu. Nataka nisome mstari ule 4. Anasema Yesu anasema basi wakamletea watoto wadogo. Wale ambao ni watoto, mstari huu mtauandika. Sisi huwa tunabariki watoto. Kwa hiyo usikilize mstari ambao Yesu mwenyewe anazungumza. Anasema basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa mbinguni ni wao. Amina nawaambia, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Akawakumbatia, akawawekea mikono juu yao, akawabariki. Sawa sawa. Kwa hiyo watoto wadogo hawatakiwi kuzuiliwa kuja kanisani, wanatakiwa waje. Alafu cha kwanza wanatakiwa wawekewe mikono, na baada ya hapo wabarikiwe. Kwa hiyo umri wa kuanzia miaka 12 kushuka chini, nitakwenda kuwawekea mikono hapa nikiwa na mtumishi wa Mungu hapa mama, kwa ajili ya kubariki hawa watoto. Bwana asifiwe sana. Kwa nini chini ya umri wa miaka 12? Kwa sababu Yesu yeye alibatizwa na miaka 12 na kuendelea. Miaka 12 kwenda juu ni ubatizo wa maji mengi. 12 kushuka huko chini, yani 11 kwenda chini, mtoto anatakiwa abarikiwe. Sasa sisi hapa tutabariki kwa jinsi ambavyo Roho ametuongoza, na nitasoma ya uweza. Hebu nisomee tu Yakobo 5 mstari ule wa 10 na mstari wa 13. Anasema mtu wa kwenu amepatikana na mabaya. Msikie, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe, ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Kwa hiyo kuna mtu wa kwenu ambaye ana mabaya, alafu kuna mwingine ana moyo wa kuchangamka, wanaambiwa huyo aimbe. Anasema mtu wa kwenu amekuwa hawezi. Nasikia eh? Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao watamwombea na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Hawa watoto wadogo hawa wako mikononi mwetu na hawana uwezo wa kujitegemea wenyewe, hawana uwezo wa kujilipia ada, si ndio? Hawana uwezo wa kutafuta chakula. Kwa hiyo wanatakiwa tuwaombee Mungu aweke uwezo ndani yao. Wanaombewaje sasa? Kwa njia ya mafuta. Hapa nasema na kule kuomba kwenu kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua. Na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Bwana asifiwe sana. Na kule kwa watoto wadogo waje kwako, maana ufalme wa mbinguni ni wao, nawe ukawekea mikono juu yake, nao ukawabariki. Nami saa hii ya leo naweka mkono juu ya huyu mtoto sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninakubariki sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninakutamkia ukuaji katika Mungu, ukuaji wa maisha yasiyokuwa ya dhambi, ukuaji wa maisha yasiyokuwa na magonjwa, ukuaji wa maisha yasiyokuwa na mateso katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Ninakubariki kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya nguvu za ibilisi za kufuatilia watoto katika ukuaji ninaondoa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Ninakubariki katika damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Kuanzia sasa ninakumilikisha katika ufalme wa mbinguni, maana ufalme wa mbinguni ni wa watu kama nyinyi. Nami kuanzia sasa nakutengenezea njia kama kuhani wa Bwana, najenga njia mbele yako ya kutembea katika Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ninainua makuzi, ukuaji watu ambao watakukuza kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya.
Yesu Kristo wa Nazareti, namleta mtoto huyu mikononi pako Baba. Ninaendelea kuomba ulinzi wako, naendelea kuomba akapate kwenda kukua katika njia zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nakemea roho ya mauti, magonjwa, mikosi, balaa, uharibifu katika jina la Yesu. Natamka ukakue sawasawa katika jina la Yesu. Natamka ukaendelee kukua sawasawa katika jina la Yesu Kristo, ukasimame katika misingi ya kimungu katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Subiri. Okay. Haya. Mpe mama mtoto. Haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Bwana Yesu, ninambariki huyu mtoto. Umesema kwamba waacheni watoto wadogo waje kwako, maana ufalme wa mbinguni ni wa kwao. Nami saa hii ya leo ninambariki katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, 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 na kutenga sasa na kila aina ya mafuatilizi katika ulimwengu wa roho, na kutenga katika jina la Yesu Kristo, ukafike hatima yako kwa jina la Yesu. Nakubariki sasa, ninainua watu watakao kukuza sawasawa na mapenzi ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, mwili wako naumilikisha katika ufalme wa Mungu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea nguvu ya Mungu, pokea ukuaji wa kimungu kwa damu ya Yesu, na kutenga na njia za dhambi, na kutenga na njia ya mateso, na kutenga na njia ya magonjwa, na kutenga na kila njia mbaya katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kuzungushia ulinzi katika jina la Yesu, nikienda kinyume na kila roho zote za ufalme wa giza, majini, mapepo na kila namna mbaya juu yako katika jina la Yesu. Natamka ukuaji, natamka ukakue kabisa kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asitokee wa kukatiza maisha yako katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Subiri, subiri, kwanza. Funga macho yako. Sema nakiri sasa kuwatunza watoto wangu katika njia inayompasa Mungu. Sema, e Yesu, ninaomba unisaidie kuwakuza watoto katika njia ya ufalme wako. Bwana Yesu, umesema ya kwamba kwa kinywa mtu ukiri na kupata wokovu, na kwa moyo mtu uamini na kupata haki. Mama huyu amekiri kuwatunza watoto wake katika njia inayokupasa wewe. Bwana Yesu, ninaomba sasa ukamtie nguvu, ukainue watu ambao watamsaidia kuwatunza watoto wake katika Mungu. Katika jina la Yesu Kristo, kila njia mbaya, njia za uchawi, za ushirikina, njia zote mbaya naziondoa kwako kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Kuanzia sasa nafanya agano kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya uzao wako kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen.
Amen.
Yes. Njoo na mtoto. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninakuja kwa ajili ya huyu mtoto. Wewe umesema kwamba waacheni watu wadogo waje kwako, maana ufalme wa mbinguni ni watu kama wao. Na misaa hii ya leo, Bwana Yesu, nambariki huyu mtoto katika jina lako takatifu. Nambariki sasa, namtenga na kila ukuaji wa njia za dhambi, namtenga na njia ya magonjwa, njia ya mateso, njia ya mauti, njia ya kifo, na kutenga nayo katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu. Ninakubariki, nakubariki, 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 nakubariki katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa na kutamkia ukuaji wako, ukatembee sawasawa na njia ya Bwana, na umilikisha mwili wako, nafsi yako, roho yako katika ufalme wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai.
Na kutamkia kukua, na kutamkia ulinzi, na kutamkia mema katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Nitahakikisha mtoto huyu anatembea na kukua katika njia ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu, nakuja mbele za uso wako kwa ajili ya huyu mama. Umesema ya kwamba kwa kinywa mtu ukiri na kupata wokovu, na kwa moyo mtu huamini na kupata haki. Bwana Yesu, ukamtie nguvu sasa, ukampe nguvu za kukuza uzao wake, za kumkuza huyu mtoto katika jina la Yesu Kristo. Na mtenga na kila aina ya nguvu za giza, kila aina ya ushirikina, kila aina ya uchawi ambao huinuka. Jina la Yesu Kristo, ukapokee nguvu sasa ya kulea mtoto katika njia ya Mungu kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen.
Amen.
Naomba uje mwingine na mtoto.
Uje mwingine. Jamani, kuja mbele za uso wako, umesema kwamba acheni watoto wadogo waje kwako, maana ufalme wa mbinguni ni wa watu kama wao. Bwana Yesu, nami saa hii ya leo naweka mkono juu yake nikimbariki katika jina la Yesu. Ninakutenga sasa na kila njia ya ukuaji wa mateso, ukuaji wa kifo na naondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Ukuaji wa dhambi na uondoa katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Ninakubariki katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa ninakubariki mwili wako na umilikisha mwili wako, nafsi yako, roho yako katika ufalme wa mbinguni, ukakua katika kumjua Mungu, katika njia za Mungu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Pokea baraka, pokea baraka, pokea, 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 pokea uzima na uhai kwa damu ya Yesu. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo na kutamkia kukua.
Kristo. Sema nakiri sasa kumkuza mtoto katika njia ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu umesema kwamba kwa kinywa mtu ukiri na kupata wokovu, na kwa kinywa mtu ukiri na kupata haki. Mama huyu amekiri kumtunza mtoto wake katika njia ya ufalme wako mbinguni. Bwana Yesu ukampe nguvu, ukampe uweza, na mtenga na kila aina ya makuzi ya ushirikina, uchawi, ushetani katika jina la Yesu Kristo. Ukampe nguvu iliyo njema katika ukuaji, katika ukuzaji wa mtoto katika damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Njoo. Mama yuko wapi? Eh? Mama yuko nyumbani. Haya.
Mamake awe.
Basi uje na mama, sawa eh? Sawa eh? Haya, Bwana Yesu, ninaomba mtoto huyu kampe kibali hatua yake ambayo amekuja mahali hapa. Bwana Yesu, naomba ukamtunze, ukampe uhai, ukampe na afya katika jina la Yesu Kristo. Ukaweke ndani ya mama yake roho ya ibada, roho ya kumpenda Mungu katika jina la Yesu. Namzungushia ulinzi, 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 ulinzi wa afya, ulinzi wa maisha katika damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen. Mapema hivi, mchungaji amekuita Jumapili, sawa? Naomba uje mwingine. Nilisema hawa watoto waje na wazazi wao ili tuombe kwa ajili ya hao wazazi. Haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninambariki kwa damu ya Yesu na kubariki na kubariki kwa jina la Yesu Kristo. Pokea baraka, pokea, pokea kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu. Kuanzia sasa mwili wako, roho yako, nafsi yako inaiweka mikononi mwa Yesu, mikononi mwa ufalme wa mbinguni. Ukakue katika kumjua Mungu, ukakue katika njia za Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, pokea baraka, pokea. Amen. Njoo, njoo.
Njoo.
Simama.
Na kutamkia ulinzi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ukapate kwenda kukua katika misingi ya Kristo Yesu. Nguvu za giza, majini, mapepo yasikusogelee wala kukugusa katika maisha yako na uhai wako katika jina la Yesu, amen.
Jina la Yesu. Amen. Okay, put. Utaki? Utaki? Basi pata kipato cha shida. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, ninambariki huyu mtoto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kubariki kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu anasema kwamba waachie mtoto mdogo waje kwako, maana ufalme wa mbinguni ni watu kama wao. Na misaa hii ya leo mtoto huyu namweka katika mikono yako, namtenga na kila aina ya ukuaji wa dhambi, ukuaji wa magonjwa, ukuaji wa vifo, mauti, namtenga nayo katika jina la Yesu Kristo. Nakubariki, nakubariki, nakubariki kwa damu ya Yesu, nakubariki kwa damu ya Yesu. Pokea baraka kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, pokea baraka kwa damu ya Yesu, pokea baraka kwa damu ya Yesu, na kumilikisha katika ufalme wa mbinguni, katika njia za Kristo, ukakue katika Kristo na ufalme wa mbinguni kwa damu ya Yesu. Kuwakuza watoto katika njia impasayo Kristo.
Kuwakuza watoto katika njia ipasayo Kristo.
Nakiri sasa kuwakuza watoto katika njia ya ufalme wa mbinguni.
Nakiri sasa kuwakuza watoto katika njia ya ufalme wa mbinguni.
Ee Yesu, nisaidie.
Ee Yesu, nisaidie.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu amesema kwamba kwa kinywa mtu ukiri na kupata wokovu, na kwa moyo mtu amini na kupata haki. Nami saa hii ya leo naomba kwa ajili ya huyu mama, ukamtie nguvu, ukampe nguvu ya kuwakuza watoto katika njia yako, katika ufalme wako, katika jina la Yesu Kristo, na kutenga na kila aina ya ukuaji wowote wa uchawi, ushirikina, ukuaji wowote ambao hautokani na Mungu, na kutenga nao katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya Mungu ya ukuzaji watoto kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Amina. Amen. Aya, kuna mwingine? Una umri gani wewe? Una umri gani? Ana umri gani huyu? Huyu asubiri ubatizo. Nafikiri tumaliza. Sawa. Bwana asifiwe. Kwa sababu leo tumeweza kubariki watoto wetu, basi nikawa nimeandaa angalau ka soda. Omba kwa ajili yao na uombe katika itoke ndani ya moyo wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, ninaomba kwa ajili ya watoto wote wa huduma ya Kristo hapa Riseta, hapa Arusha, kule Kimara, kule Buza, kule Himo, kule Iringa, Babati, Dodoma. Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya watu wote kwa huduma ya Kristo. Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya hawa watoto. Bwana Yesu, ukazidi kuwakuza. Naomba kwa ajili ya wazazi wa kike kwa wa kiume. Yesu, kawatie nguvu ya ukuaji katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Haleluya. Amen. Naomba wewe mama ambaye una mtoto yuko, omba ukawatunze. Bwana Yesu, naomba ukawape uzima, ukawape uhai. Ile roho ambayo imeachiliwa kwa ajili ya kuwapoteza, kuwaangusha, naiondoa kwa damu ya Yesu. Maumivu ya tumbo katika damu ya Yesu Kristo. Maumivu ya uzazi na yaondoa kwa kila mwanamke aliyoko huduma ya Kristo, na yaondoa na kuyafuta kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Tamka uzima na uhai na uponyaji katika via vya uzazi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bwana Yesu, naomba ukaachilie nguvu yako kwa wale ambao wamesema ya kwamba wanahitaji kusonga mbele, wale ambao wanahitaji kutoka katika shimo. Yesu ukawape nguvu na uweza wakaweza kutoka katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Amen.
Amen.
Naomba ukae. Basi nitaombea hii kinywaji, hii soda yetu hapa, alafu usitoke bila kunywa hii kinywaji kwa ajili ya watoto wetu hawa. Bwana asifiwe sana. Shika sadaka yako vizuri, alafu tuombe kwa ajili ya sadaka. Alafu usimame tu vizuri ukiwa umefunga macho. Alafu sadaka yako ukiwa unainenea, unaisemea maneno, wataka Mungu akufanyie nini kwa kupitia sadaka uliyoshika. Basi tusimame tu vizuri. Kama ni zaka, hakikisha unaweka kwenye bahasha. Haya, tusimame watu wote, alafu niombe sasa. Simama juu, simama juu, wewe hapo, simama juu, simama. Ndio. Haleluya. Funga macho yako niombe sasa. Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya huyu mama, kwa ajili ya huyu dada, kwa ajili ya huyu kijana, kwa ajili ya huyu mtumishi, kwa ajili ya kule Kimara, kwa ajili ya kule Buza, kule Himo, kwa ajili ya Iringa na watu wote tulioko katika huduma ya Kristo ambao mikononi mwetu tumeshika zaka, na wale ambao pia Bwana Yesu hawakujaliwa kuwa na sadaka na hazina. Yesu, wewe unaijua mioyo yao, kila mmoja usimpungukie. Nami nakutamkia baraka, kuinuka, kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Hazina hiyo ikanene mema, ikaseme uzima, ikaseme uponyaji, ikaseme uhai kwako katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea uzima, pokea kufunguliwa, pokea kupiga hatua katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen.